Bibi Afya naye anashirikiana sana na sisi mara kwa mara, anapita kwenye mitaa akishirikiana na mabalozi wenye viti wa vitongoji, anapita kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala ya afya pamoja na kama kuna milipuko ya magonjwa huwa anashirikiana kutoa elimu hiyo. Ndio.
Sasa mwenyekiti, mimi nikushukuru.
Ndio,
Kwa kweli tumeongea mengi na hasa katika sekta ya mambo mbalimbali ya maendeleo na matarajio pia ya baadaye.
ndio
Mimi nikupongeze sana kwa jitihada kubwa unazofanya katika kupushi swala hili la maendeleo.
Asante sana.
Lakini cha mwisho kabisa, Mheshimiwa diwani wako wa kata hii ya Kihutu ni miongoni mwa madiwani ambao kwa kweli wanasifika kwamba wanafanya kazi nzuri sana.
Kabisa kabisa.
Ushirikiano wako yeye na yeye?
Kwa kweli mheshimiwa yule, kwa kweli ushirikiano anaotupa ni mkubwa sana. Ni mzee ambaye kama una jambo ukimpigia simu moja anakushughulikia mara moja. Kwa kweli ana rescue kwa haraka, na pia ni mzee ambaye wakati wote anatutembelea. Anaweza akatembea kwa miguu tu hapa kaja, jamani, mnaendeleaje? Mna changamoto, kuna mahali mnataka labda niongeze nguvu. Kwa kweli anatupa ushirikiano mkubwa sana. Ni mzee ambaye halali kwa kweli. Sisi tunamshukuru sana na Mungu ambariki sana, aendelee tu kuwepo tena, na hata ikimpendeza Mungu apande nafasi nyingine tena huko juu. Ndio.
Maana miongoni mwa vitu ambavyo watu wanamsifia sana licha hilo swala la ushirikiano na nini na nini, lakini ile shule aliyotoa eneo kule wakimpongeza sana.
Sawa kabisa, Kwa kweli anapongezwa sana, amefanya maamuzi makubwa na ni kwa kweli kata nzima inamshukuru sana yule mzee. Kila mtu anamwombea kwa namna anavyojua yeye. Unajua mtu kufanya kukupa eneo kama lile sio rahisi, eh? Sio rahisi, lakini sasa yeye ameamua, hebu ngoja mimi wananchi wangu niwasaidie, na wapenda wananchi wangu. Na yule mzee ni mdau wa elimu. Katika kitu ambacho mzee yule hataki mchezo ni swala linaloitwa elimu. Ndio bwana.
Sasa hivi mheshimiwa, na vitongoji vingapi?
Mimi na vitongoji vitatu.
Vitongoji vitatu.
Yes.
Ambavyo ni
Na kitongoji cha Sokoni Barazani ambacho ndicho tulipo hapa, alafu na kitongoji cha Osiaiti ambayo ni maeneo ya Big Y pale.
Yes.
Alafu na kitongoji cha Emayani.
Emayani.
Ndio.
Aha, sasa.
Yes. Kwa hiyo na vitongoji vitatu, wenye vitu wa vitongoji wako watatu na mabalozi 11.
11 kwa ujumla.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti na
Nashukuru sana Bwana Beda, karibu sana ndani ya kijiji cha Naurei.
Asante sana.
Sisi ungekuwa umetoa taarifa ningekuchinjia mbuzi, lakini sasa sababu umekuja, siku nyingine ukija naomba utoe taarifa.
Unazindua mmoja wa wazee.
Ndio. Basi siku hiyo nitakuomba kabisa utakuja, tutakaribisha sana.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana Bwana Beda.
Asante sana, Asante sana.
Karibu sana. Asante sana.